Mchezo umetamatika.
Ndio.
JKT dhidi ya mnyama Simba Sports Club. Tuambie namna ambavyo umeutizama mchezo.
Kama hapo awali tulivyokutana mimi nikakwambia kwamba mechi za JKT na Simba zinakuwa na ushindani, lakini mechi ambazo siku zote tunapata burudani. Tumeomba mpira usiishe, maana tumepata burudani ya mwaka. Tumepata burudani nzuri sana kipindi cha pili. Timu ya ushindi ilikuwa nje, and then kipindi cha pili imekuja kuingia, imekuja kuleta ushindi mkubwa sana. Na wana Simba wamefurahi maana mpira uliochezwa kipindi cha pili ndio mpira tatu. Huo mpira tatu kwa tunautaka ndio tumeona siku hii ya leo. Yeah.
Nini kilichosababisha mpaka Simba wapate ushindi dakika za mwisho kabisa kwenye hii game?
Ubora. Wachezaji ambao walibidi waamue mechi walikuwa nje. Wameingia wachezaji wamoja kuamua game na game tumeweza kushinda. Kwa hiyo ni mechi ambayo sisi tulistahili siku ya leo kushinda kutokana na ubora na timu tulikuwa nayo. Tulikuwa na timu bora sana safari hii. Timu ya ushindi ilikuwa nje and then baadaye kipindi cha pili kuingia tumekuja kupata matokeo. Hii timu ndio ikibidi tungeanza nao goli zilikuwa 7 au 8 hapo.
Kwa hiyo ushambuliaji ulikuwa dhaifu mwanzoni mwa game.
Kipindi cha kwanza tulifanya wachezaji wengine kwa wachezi wasianze. Wameanza kipindi cha pili tumeingiza wachezaji wa ushindi. Ndio wao umeona hawa wanaokimbiza. Tumetamani mpira usiishe maana burudani ilikuwa ni kubwa zaidi.
Kosa la mwalimu umeliona leo?
Hakuna kosa la mwalimu. Mwalimu alichofanya amefanya kitu perfect kabisa. Kuangalia wachezaji. Sasa hivi first 11 nikashaipata kuanzia hapo. Mpaka sasa hivi watu wa Yanga walitamani hii mechi ya leo tuweze kutoa sare and then tuwe level. Lakini bado tumewaacha. Tulikuwa michezo sawa bado tumewaacha, tuko juu.
Mchungaji, ni kama kipindi cha kwanza mbinu za mwalimu zilifeli.
Mwalimu hajafeli. Lazima aangalie wachezaji wote. Kipindi cha kwanza kaangalia wachezaji na amepata matokeo. Na wachezaji, timu ya ushindi ilikuwa nje. Timu ya ushindi ilikuwa nje. Baada ya kuingia umeona wana Simba walitamani hata mpira usiishe. Burudani ambayo wanaipata siku ya leo.
Uwezo wa Jonathan Sowah
Hana doubt na tunamjua siku zote, hizo ndio mechi zake ambazo kwa kutumia nguvu, pasi na spidi. Na kuna mchezaji huyu Morris. Morris huyu ameonyesha kitu kikubwa sana. Na nimeshawaambia huyu ndio kwa star wa Tanzania kuanzia sasa. Kitu alichoonyesha hapa sio kitu cha kawaida. Yaani mipira yote tumewaemea juu mpaka mpira umeisha. Na wana Simba walitamani mpira usiishe kwa sababu burudani ambayo tumeiona leo ilikuwa ni burudani kubwa sana kipindi cha pili. Simba sasa hivi inahitaji wachezaji wa aina hii hapa. Unatoa wachezaji unaleta watu ambao wanakupa ushindi. Ndio kitu ambacho tunafeli siku zote. Wachezaji walioko nje walikuwa sio wachezaji wa ushindi. Wameingia wachezaji wa ushindi, wametupa ushindi siku ya leo. Na wana Simba tumefurahi, maana yake tukiwa sawa na Yanga, game bado tutaendelea kuwa juu kwa kupitia siku hii ya leo.
kwamba
Na hii mechi ndio kwa ngumu. Mechi ya JKT ilikuwa ngumu kuliko mechi zote. Kwa hiyo leo tumepata ushindi, tumefurahi, tumesogea tena. Tutakuwa sawa. Yanga mechi zikiwa sawa na sisi, sisi tutakuwa juu zaidi. Yeah.
mchungaji, utulivu wa Kamara eneo la katikati umemtazama vipi katika mchezo wa leo?
Kwa jengo kama kawaida yake. Kama kawaida yake wameshifti kutoka huko akarudi namba 8 na alipotoka Naema akaja akaingia na Kimnesa alipotoka akaja akaingia watu ambao wana uwezo mkubwa zaidi. Kwa hiyo siku ya leo ushindi ulikuwa ni wa muhimu kuliko sehemu zote kitu chochote. Ushindi huu wa leo.
Ni wazi sasa kwamba Simba ina kikosi kipana, kwamba wanaoanza na walioko benchi wote wana uwezo sawa.
Sawa, ni muda tu. Ukiwapa muda wanaanza wanakupa kitu na hao kiingia kipindi cha pili wanakupa kitu. Leo tumetamani mpira usiishe, maana burudani ambayo tumeipata leo sio ya kawaida. Kipindi cha pili tumefurahi, wana Simba wamefurahi na kasi ya Simba tumeiona ambayo Simba tulikuwa tunaitaka sisi. Kibisawala alikuwa anacheza kama anavyotaka yeye. Kibisawala alikuwa anazunguka anavyotaka yeye. Na kasi ya Kibisawala ilikuwa inasababisha wana Simba wazidi kufurahi zaidi. Katuonyesha jinsi gani Simba ana kikosi kipana. Waliko nje bora, waliko ndani bora. Kipindi cha pili kasi ilionyeshwa sio ya kawaida. Hii ndio Simba ambayo alikuwa anahadisia, ambayo Simba inaweza kufanya vizuri safari hii.